TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Hapo ndo anaenda mtu chini hapo.
Brother, unaweza kaingia kule chini.
Wewe nani kasema?
Ukiambiwa milioni hii hapa, ingia tu na kutoka. Wewe.
Kwa majina mimi naitwa Sindazi Moses Ilamu. Ni ndo nasimamia hii kazi hapa. Kwa shughuli yetu kubwa hapa ni kuchimba. Tunachimba kwa mikono na vifaa baadhi, lakini tunarahisisha sasa na hiki kifaa. Kinatuchukulia udongo chini, kinatoa juu. Kwa shughuli yetu kubwa ni kuingia mgodini kuchimba. Ila kwenye kuchimba kuna uvutaji wa maji, yakiisha maji mnaingia mnachoronga, tunafanya mlipuko, tunalipua, hiyo mnaita blast. Tunalipua, tukishalipua basi huo udongo ambao umelipuliwa ndio tunautoa kwa hii mashine. Ukishatolewa ndio unakuja juu, tunakusaga karashani, tunakwenda kuchenjua. Na hawa tulionao ndio tunashirikiana nao kwenye hii kazi. Na huyu ndo baba yetu hapa, mlezi wetu sasa. Ndo mwenye hapa, ndo mwenye huu mgodi.
Okay.
Kwa hiyo mimi shimo langu ni namba 5 hii hapa.
Kwa hiyo
Lakini pia kuna mashimo ya watu wengine.
Okay. Sawa, maana ndo nitaka niulize hicho. Kwa hiyo umesema hii nini mgodi unarahisisha utendaji kazi. Kabla ya kuwa na hii miundombinu ilikuwaje sasa?
Kabla ya kuwa na hii miundombinu tulikuwa tunatumia kamba. Labda ile kamba iko wapi?
Ile pale.
Hebu irudishe. Au twende tu pale.
Kuna watu
Huku chini kuna watu. Kwa hiyo hii bucket inaposhuka chini wanawasiliana na sisi kupitia radio call
kwamba imejaa au
kwamba shusha, tunashusha hii hapa. Ikifika wanapofunga mzigo unataka kupanda, wanatujulisha pandisheni, tunapandisha. Kwa hiyo chini kuna watu wanaosaidia kupakia. Ili hapa ili lijae lazima kuna watu wanafanya nini? Wanafanya kazi ya kupakia. Kwa hiyo kuna watu chini na kuna amani kabisa chini huko, hewa ipo ya kutosha na eneo kubwa, sio kama hapa.
Hewa anapata wapi?
Kule chini ni papana, sio kama hapa juu.
kwa hiyo okay, kwa hiyo kule chini unamaanisha wamechimba aidha kwenda hivi, kwa hiyo kuna nafasi
Ndio kuna nafasi kubwa, hata watu 40 mnaweza mkakaa kule chini na mkaendelea tuna majukumu yenu.
na, lakini hewa inapitia hapa.
Iko safi kabisa hewa.
Kwa kuna taa chini huko inakuwaje?
Subiri kidogo, tunakuja. Subiri kidogo.
Wanatochi. Wanatochi.
Vipi ikitokea mawasiliano yakakaa ndivyo sivyo, na huku chini ingawa kuna hewa lakini sio salama sana, lazima watu wakae, mawasiliane, watoke.
Ndio. Tukiona mawasiliano yamekata, yani ikitokea tunapiga simu basi
Mawasiliano yakiwa ndivyo sivyo. Emergency way ni nini?
anashuka mtu
Kutoka huku kwenda okay.
kutoka huku juu kwenda chini. Akishafika kule basi atatoka tena yeye huyo huyo kupitia hii mashine. Hii mashine tunatumia kifaa, ipo kamba maalum ya kushukia.
Anaingia humu ndani?
Hii ni kwa ajili ya mzigo.
Okay.
Kwa hiyo anashuka, anaangalia changamoto yao, basi anapanda.
Subiri kidogo na wageni na nyie.
Anatuelekeza aidha simu imeisha chaji, lakini tunakuwa tunajitahidi kabla hazijaisha chaji, kwa sababu zinaenda kwa muda, kwamba chaji yake labda inakaa masaa 2 au masaa 5.
Kama dakika 5, ngoja malizie tu hapo.
Kwa ndani ya masaa 5 lazima mtu atoke chini aje juu kupata chakula na mahitaji yake mengine, ndo arudi tena. Kwa anaporudi anachaji tena simu.
Kwa kawaida hii inapakizwa na watu wangapi walioko huko chini?
Kule chini kuna watu 4. Yes. Watu 4.
Na ni kutumia zile spedi za kawaida au anatumia nini kujaza huko?
Spedi na madumu. Wanajaza kwenye madumu, wanamimina hapa, wanajaza kwenye madumu, wanamimina, inatoka.
Okay.
Chini huko kuna amani, ni sehemu pana, hata watu 40 wanakaa na wanafanya shughuli zao.
Twende.
Twende pale. Nyumba za kupokelea umeme.
Ndio nyumba?
Nimejenga nyumba kwa ajili ya kupokelea umeme.
Kupokelea umeme tu. Basi.
Kiwanda. Wa kiwanda.
Wa kiwanda.
Ya kuchimbia mgodi yangu hapa.
Aha.
Huu umeme unazalisha kutoka wapi?
Si wa taifa.
Wa taifa.
TANESCO.
TANESCO. Manake amejengea tu kwa ajili ya kupokelea mita manake.
Aha. Okay. Yaani ambacho natamani kujua, shughuli hizi za zinategemea umeme.
Kwenye mfano sasa hivi tupo kwenye issue ya mgao, hakuna athari ambazo unazipata?
Athari zipo zinapatikana, lakini hakuna namna.
Kuna njia mbadala ambayo unaitumia ya kuzalisha nishati ya umeme?
Sana sana nitumie injini na mota kama hivyo hapo.
Kama majenereta haya.
Okay. Kwa umeme ukikatika kwa mfano kwa saa, shughuli zinaendelea.
Ndio tunawasha ile pale. Na shughuli inaendelea.
Hapo.
Ila hasara zipo, sio kwamba shughuli zinaendelea, na hasara zipo sababu zinasimama kwa muda.
Shau. Okay. Ila sasa
Kuna sehemu zingine ambazo unaweza ukashindwa kuzalishia umeme kama huo. Kwa hiyo madhara yapo unapokatika.
Kwa hiyo mkuu ndo unahusika kwenye kipande hiki cha umeme hapa.
Na
Hino shimo namba 8 ndio ile pale tunaenda, mwenye nalo ndio huyo hapa, ndio mama anachimba huyo.
namba 8. Ala? Anachimba?
Anachimba huyo sana.
Kweli mama? Unafanya uchimbaji na wewe? Kweli? Ya, unaweza kuambia nini wanawake wenzio wanaokuangalia kwa sasa?
Mara kazi mama.
Nawaambia wajiunge na TAWOMA.
Nipo kazini.
TAWOMA ni chama cha wachimba madini wanawake, na wajiunge na vikundi ili wote tuwe kwenye mnyororo wa madini. Tuwe wachimba madini wanawake, tumpe sapoti Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante. Lakini Mheshimiwa Kibusu ana msaada gani labda kwenye kikundi chenu hichi?
Anatusaidia sana, anatufadhili, anatusaidia mahitaji tunapokwama.
Asante sana. Mheshimiwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamida Musa.
Hamida?
Hamida Musa, mwenyekiti wa grupu la nani?
Asante sana.
Grupu la Mafanikio Women Group Itumbi.
Tumbe.
Na
Mwana CCM. Asante sana.
Hivyo.
Hapa Mheshimiwa Kibusu ndo nini sasa? Tunaona mchanga hapo
Huu sio mchanga, ni ndo jiwe la dhahabu hilo lote.
yote anamiliki mwenyewe.
Na miliki mimi mwenyewe. Maana tuna maisha, watafute kazi, wafanye kazi. Kila sehemu ina maeneo yake ya uchumi.
Lakini pia kuna vijana kule Kyela huwa wanashindwa hata kufanya kazi. Unaamka asubuhi ni pombe, pombe, pombe na wao. Labda kuna lipi la kuambia kwa vijana? Maana tumeona una vitu kibao huku, unaona ajira bado zinapatikana. Una lipi ya kuambia?
Wapo wengine humu au Wakyela hawa.
Watu wa Kyela hawa.
Kwa hiyo tumuombe tu Mungu abadilishe mfumo. Kule ni nyumbani, lakini wanaamkia kunywa pombe asubuhi. Ukienda saa 12 hapo kwenye pombe, ukienda saa 1 hapo kwenye pombe. Kwa hata kujitafutia shughuli zingine mbadala wanashindwa.
Naona sivyo.
Lakini tumuombe Mungu ajaribu kuwabadilisha mfumo. Maisha ni kutafuta, maisha ni kufanya kazi.
Asante sana.
Bila kufanya kazi bado jawa. Ndipo watamani mambo mengi, kwa sababu maisha ya binadamu ni utafutaji na ni hela.
Nani Tony? Atuashie nani?
Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana Mheshimiwa Kibusu.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu kwenye mahojiano mafupi ambapo leo Ipinda Online TV tumetia timu katika kijiji cha Itumbi, kata ya Matundasi hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, na kimadini unaambiwa ni wilaya ya kimadini, amini ni mkoa wa kimadini hapa Chunya. Karibu sana na katika kuangazia mengi ambayo tumekuandalia ama tunatamani ujue leo, tumefika kwenye kijiji cha Itumbi hapa na kwa Bwana Edson Kibusu, ambapo tunatamani kujua mengi kuhusu yeye. Ni mfanyabiashara lakini pia ni mchimbaji, ama ni mchimbaji na mfanyabiashara wa biashara ya dhahabu. Sasa tutajua mengi kutoka kwake, lakini nasikia ni mtu wa Mbeya, eneo la Kyela kwa asili. Tutajua mengi kutoka kwake. Sasa nikukaribishe moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu. Pengine Bwana Edson Kibusu Mwakanyasi,
Ndio.
ni nani huyu hasa? Karibu sana.
Asante. Mimi kama nilivyojitambulisha majina matatu, ni mkazi wa Itumbi, kata Matundasi, wilaya ya Chunya. Nimezaliwa wilaya ya Kyela, tarafa ya Mtebela, kata ya Lusongo, kijiji cha Mpanda. Lakini maisha mengi nimeishi Chunya. Mpaka sasa hivi nipo Chunya. Kwa shughuli zangu Chunya ni shughuli za kuchimba dhahabu, ni mchimbaji mdogo mdogo.
Na nifanya biashara wa kazi hiyo. Nimeishi kwa miaka hiyo toka mwaka 80, toka mwaka 78 nipo Chunya Makongolosi. Tumbi nimehamia 2011, ndio mpaka sasa hivi nipo Itumbi. Kwa shughuli zangu za kuchimba madini aina ya dhahabu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ndio shughuli mama ambayo imekuweka huko?
Ndio kwangu ndio shughuli mama, na maisha yangu yote, nyumba, magari nimenunua kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuchimba madini aina ya dhahabu.
Sawa. Kilicho kutoa Chunya, amini Kyela mpaka Chunya umezamia huku, naweza nikasema hivyo toka miaka ya 70 na si haba. Ni nini hasa kilichokutoa Kyela kwenye mpunga ukaja kwenye kilimo cha madini, amini dhahabu ya?
Akinitoa kwanza kwa hiari tu yangu, alafu nikapiga mahesabu kwa inawezekana ikanisaidia kuliko kulima. Na ni kweli imenisaidia. Nina gari tatu nimenunua kwa ajili ya dhahabu, na nyumba nyingi nimejenga kwa ajili ya dhahabu, na pia natoa msaada kwa watu kwa ajili ya dhahabu. Kwa lazima nipende dhahabu au nipende kazi ya kuchimba dhahabu. Mpaka sasa hivi nawasaidia watu kupitia njia hiyo.
Sawa. Mtazamaji karibu. Kwanza ndio tunaweka msingi hapo kwenye kuanza mazungumzo yetu. Mimi ni Josia Sinkala na hii ni Ipinda Online TV. Sijui nianzie wapi, nadhani hapa hapa panatosha. Wakati tunaanza, natamani kujua jambo mimi binafsi. Natamani kujua jambo mchango wako kwenye masuala ya siasa. Hivi karibuni, miaka hivi karibuni tulipata taarifa kwamba ulikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Matundasi. Kunani hata leo?
Ni kweli, kwanza kwenye maisha yangu niseme ni vitu vinne. Cha kwanza Mungu, cha pili mzazi wangu, cha tatu Chama cha Mapinduzi, cha nne Da Young African. Kwa kwenye chama huko siogopi gharama, nachangia kwa namna yote, sipendi chama changu kipate shida. Hata hiyo eneo naochimba wengi nimewapigia kura kwenye maeneo hayo, akiwemo Victor Kilasile Mwambalaso ambaye ndo ndugu yangu, mbunge mstaafu kwa miaka yote. Kwa siasa naipenda siasa yenye maendeleo, sihitaji siasa ya maneno. Kwa mimi kujitoa kwenye siasa nipo tayari tu kwa namna yote.
Na mpaka sasa bado ni mwenyekiti?
Hapana, ni mstaafu.
Okay. Sawa.
Nitia nia ya udiwani, lakini kula hazikutosha, nikashindwa. Kwa sasa hivi nipo kama mzee kada mpiganaji kupitia Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyotambulisha, naitwa Edson Kibusu.
Nafasi ya wenyekiti wa kata umeitumikia kwa vipindi vingapi ama kwa miaka mingapi?
Na ni mula mmoja. Mula mmoja,
Kwa maana miaka 5.
miaka 5.
Umeacha nini kwa miaka hii 5 ambacho tunaweza tukasema tukipita kwa ndugu wanachama huko, kwa katibu wa chama atatuambia alikuwepo mwenyekiti Kibusu ameacha hiki?
Kwa chama kata CCM vingi nimeacha. Mimi ni mtu wa kujitoa, natoa maendeleo na majengo ya shule pale Matondo nimechangia Mzingwa, nimechangia kujenga darasa la awali, hata sekondari Makala nimechangia. Ukifika huko atakwambia tu hapa Kibusu mkono wake upo. Shule ya msingi Matundasi A nimechangia sana. Shule ya Matundasi B nimechangia. Kwa tuseme kwa jumla kinacho Hitajia kusaidia na mimi nasaidia
Wewe kama Kibusu ama wewe kama mwenyekiti?
kama Kibusu.
Okay. Lakini kama mwenyekiti umeacha alama gani kwenye chama?
Ni kama mwenyekiti nimeacha alama nyingi tu tena nzuri, kwa sababu nilikuwa na hamasa kuhamasisha wanachama. Kwenye uongozi wangu palikuwa nasumbua sana pale Matundasi, walikuwepo wengi walihama chama, lakini karudisha wote. Kwa ni historia nzuri kwenye kata yangu na bado tu wananihitaji.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nimesikia neno msaada tunapoanza utambulisho mwanzoni tu kwamba msaada mbalimbali. Waswahili wanasema pia hii kauli ya mcheza kwao hutuzwa.
Naam.
Vipi kwa habari ya nyumbani, kwa maana ya unakotoka Kyela ama
Ndo kwetu. Na nakumbuka msemo wa Mzee Mwinyi alisema mtu kwao, wakati wa Zanzibar wanakimbia kujenga sana Dar es Salaam. Aliongea kisiasa, anasema mtu kwao ili ukumbuke kwenu. Na mimi sasa hivi kwetu naweza kujiita ni mfalme. Na zaidi ya mialiko zaidi ya 30 naalikwa. Ewa. Harambee zao zote, shule zao zote, makanisa yao mimi najenga. Hivi tu juzi Jumapili ya tarehe 3 nilialikwa kwenye kanisa Moravian ile Keikamo. Nilikuwepo hapo. Tarehe 16 mwezi wa 8 nilikuwa Moravian KKT, napo nilialikwa.
Kikamu kwa maana ya
Lakini maisha yangu yote nipo Chunya. Na pia Chunya nilipofika niliwakuta wazazi wanaolingana baba, wanaolingana mama, nikawaheshimu. Wakanipa faraja mpaka sasa maisha yangu naishi vizuri. Ndio. Kwa niko vizuri tu nao binadamu.
sawa. Basi nikushukuru sana, asante kwa kuchukua muda wako pia kuzungumza na sisi ili watu wengine wapate kitu cha kujifunza, lakini pia kupiga hatua kimaendeleo, kijamii kwa ujumla wake. Tunakushukuru sana.
Asante sana. Tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Karibu tena.
Shukrani sana.
Tunaweza kufika hata kwenye mgodi pale au?
Bila shaka tutapita tuangalie.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji,
Naitwa Thomas Kandarasi Mwakajira, mkazi wa kijiji cha Mpanda, kata ya Mfungo,
kule kule Kyela.
kule kule Kyela, ni msimamizi wa majengo yote anayojenga Kibusu kule Kyela, mimi ndio msimamizi wake. Hata hivi karibuni nimekuja kuchukua hela kwa ajili ya kumalizia jenga ukumbi pale Mpanda. Wale wana Mpanda walimuomba kwamba hapo tujenge ukumbi.
Mwakibusu kama Kibusu ametoka hapa, tuibie siri. Haya nayo yasema na sahihi huko wilayani Kyela.
Sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Mzee Kibusu amefanya maendeleo makubwa sana Kyela, sehemu nyingi sana.
Kama kijana una kitu gani cha kujifunza kwa Kibusu?
Mimi naomba, maana kwa vile naishi naye karibu, bado naendelea tu kuwa pamoja naye, najifunza kupitia yeye, kwa sababu kwanza yeye hapendi kufanya vitu tofauti. Kwa mimi kama mimi Thomas Kandarasi namuunga mkono vile vitu ambavyo anavifanya mzee. Ni elimu tosha sana kwa jamii inayotuzunguka.
Asante sana bwana, na kazi njema.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana. Shukrani. Mtazamaji wa Ipinda Online TV, tunakomea hapo sasa kwenye mazungumzo yetu wakati huu mzuri ambapo Ipinda Online TV tulitia timu katika kijiji cha Itumbi, kata ya Matundasi, halmashauri ya wilaya ya Chunya na kimadini ni mkoa wa Chunya. Tukushukuru sana na shukrani za kipekee pia kwa mkurugenzi wangu wa Ipinda Online TV, rafiki yangu na bosi wangu Boniface Mwampondele, shukrani sana na director pia kwa shughuli hii. Mimi ni Josias Nkala, tukutakia wakati mzuri na endelea kuwajibika kwenye kile unachokifanya. Fanya kwa bidii, tuone kesho yako, kesho yetu inakuwa nzuri kuliko jana. Asante na endelea kutufuatilia.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.